Upande wa mapendekezo ya ujumla, wakulima wengi waliomba elimu ya mfumo iendelee kutolewa, lakini pia ilizungumzwa elimu juu ya makato mbalimbali yanayojitokeza kwenye malipo yanayofanyika. Katika hili kulikuwa na swala hasa la mabenki, fedha zinazokatwa kwenye mabenki, na tulipata nafasi ya kuzungumza na mabenki kuwasisitizia kwamba wakulima waendelee kuwa na zile akaunti ambazo hazina tozo nyingi. Lakini kwenye upande wa mapendekezo ya kisera, wakulima wengi walisisitiza kuhusu haja ya kubadilisha aina ya mizani tunazotumia na kuomba kwamba ikiwezekana AMCOS zote zipate mizani za kidijitali. Na nifurahi kusema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hili tumeweza kulifanya kule mkoa wa Kagera, tumebadilisha mizani zote kwenye AMCOS. Kwenye baadhi ya maeneo ilijitokeza swala la pensheni ya wakulima, na taasisi ya Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala kwa kushirikiana na wenzetu wa NSSF tunafanyia kazi mchakato huu ili kuona jinsi ambavyo stakabadhi ghalani inaweza kusaidia wakulima wakawa wanapata malipo ya pensheni baada ya kuwa hawana nguvu za kuendelea kazi tena. Mheshimiwa Naibu Waziri, mgeni rasmi wa leo, umetoa maelekezo kwangu kuhakikisha kwamba tunasimamia kuondoa changamoto za upungufu kwenye maghala, lakini kuongeza usimamizi wa uendeshaji wa maghala haya. Nimepokea maelekezo yako kwamba nitashirikiana na wadau kwa maana ya wanunuzi pamoja na vyama vya ushirika ili tuweze kuboresha eneo hili. Ilionekana kwamba kunakuwa na maghala zaidi ya matatu kwenye eneo dogo, kwa hiyo kunakuwa na mvutano, na mara nyingine inajitokeza kwamba mwendesha ghala huyu anakataa kwa sababu ya kiwango, yule wa jirani yake anaamua kupokea mzigo. Upande wa wakala wa vipimo kulikuwa na swala la uhakiki wa mizani lilizungumzwa, na kulikuwa na watu wa WMA kwenye ziara hii, lakini vile vile wakulima waliomba kaguzi za kushtukiza kwenye mizani hizi iendelee kufanyika. Wakati tunamalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala inapanga kufanya yafuatayo. Kwanza, kuongeza ushiriki wa wadau katika mnyororo huu wa utekelezaji wa mfumo kwa kuwa na vikao vya mara kwa mara, kupeana mrejesho, lakini kupokea changamoto na kuzitafutia utatuzi. Kwanza kuwa na matumizi ya mizani kama nilivyoeleza, lakini kutoa leseni kwa waendesha ghala wenye weledi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kusisitiza hili. Mwendesha ghala ambaye anapanga kuingia kwenye mfumo akiwa na mpango wa kuleta changamoto ajiandae kuondoka hata wiki ya kwanza msimu ukianza, hatutamvumilia mtu. Lakini pia tutawaelekeza waendesha maghala wote kuweka CCTV cameras kwenye maghala ili tuone nini kinaendelea kwenye ghala muda wote. Pia tunategemea kuboresha utaratibu wa bima, kinga za bima ambazo zinatumika na kuongeza uwezo wa bodi sasa kukagua maghala haya wakati wa msimu ili kubaini changamoto na kutafuta suluhisho haraka iwezekanavyo.